Sekta nyingi katika nchi yetu na ziko wizara nyingi katika nchi yetu, hasa katika wizara muhimu ambayo mimi ningemwomba sana rais wetu aiangazie kwa umakini sana na aitupie jicho kwa umakini sana, ni wizara ya ardhi. Wizara ya ardhi ni wizara muhimu sana katika nchi yetu. Wizara ya ardhi ni wizara ambayo inamfanya kwa kila Mtanzania anahitaji sehemu ya kuishi, anahitaji alale, anahitaji awe na kiwanja. Kwa hiyo ni vema angeangalia hiyo sehemu, kwa sababu ameziangalia wizara zote, ameangalia maeneo yote muhimu, lakini ameisahau wizara ya ardhi. Wakazi wengi wanaoishi katika nchi yetu hawana hati miliki za kumiliki ardhi. Mkazi akiwa na hati miliki ya kumiliki ardhi inampa fursa na nafasi nzuri hata kuweza kwenda kukopea benki. Benki zetu sasa hivi huwezi kwenda kukopa bila kuwa na hati. Na pia unapokuwa na hati tayari inakuepusha kujiondoshea na migogoro mbalimbali ya ardhi.
Kwa upande wa huduma za afya, nadhani anapaswa kutilia mkazo wa sasa. Kuna changamoto ya matatizo ya dawa hospitali, kwa mfano MSD, unakwenda kuna uhaba mkubwa sana wa dawa, kuna uhaba mkubwa sana wa dawa hospitalini. Pia suala la rushwa, watumishi wa kitengo hicho cha afya bado nayo huduma hairidhishi. Kwa hiyo katika upande huo inabidi apatupie macho. Upande wa pili ni katika suala la elimu. Katika suala la elimu tumeona mambo mengi kwamba wameweza angalau upande wa madawati haya yameweza angalau kupatikana, lakini kuna tatizo la vyakula watoto mashuleni bado hawajapata huduma hiyo ipasavyo, na masuala ya mikopo, tatizo limeendelea kuwa lile lile, hasa katika ngazi za elimu ya juu. Na upande wa demokrasi, nikizungumzia upande wa demokrasia, hapo ndio kunakohitajika kufanyika mageuzi makubwa, kwa sababu kwa bahati mbaya demokrasia yani tuliokuwa tumepiga hatua, lakini sasa tumerudi chini. Kwa hiyo inabidi afate angalau katiba kama jinsi inavyoeleza, na naamini kwamba nchi inapokuwa na demokrasia, ukawaachia watu wakawa huru, ukakubali kukosolewa, hiyo inaleta maendeleo zaidi.
Bado sekta ya elimu hajaitendea haki vizuri, hasa kwa wanafunzi ambao wametakiwa waingie chuo mwaka huu, kwa sababu ukiangalia wanafunzi wangetegemea waende chuo na idadi ambao wamepata udahili wa kupata sponsorship ya kama loan for school fees ni wachache sana. Sasa pale ambapo serikali inasema inabana matumizi na imebana matumizi kweli, inaonekana maisha ya Watanzania serikali imebana matumizi. Alafu serikali hiyo matumizi yake inabana, lakini imeshindwa kulipia wanafunzi wanaoenda kupata elimu ya juu kwa asilimia kubwa kiasi hicho. Hatuwezi kusema kwamba hii ni kitu ambacho anabidi akifanyia marekebisho. Angalia kama amebana matumizi, basi na action na wanafunzi wanapata mikopo kwa asilimia kubwa.
Kinachouma zaidi ni hivi virushwa vidogo vidogo, alafu wananchi wenyewe kama wananchi, na maana sasa hivi hali ya maisha imeshakuwa ngumu sana, hela hakuna. Kwa hiyo kikubwa zaidi ninachopenda kuzungumza, labda wange swala la vyakula, wangefanya mkazo sana hivi vyakula vipungue bei, kwa sababu utakuta mwananchi wa kipato cha chini huwa anachumia tumbo. Maana yake kuchumia tumbo maana yake nini? Ukipata pesa haitoshi, na maana ile pesa muda wote na inakuwa nazunguka pale pale. Bahati mbaya hata ukipata mgonjwa wa ghafla unashindwa hata kumhudumia, uhudumie vipi?
Idara ya polisi takiwa aweze kuiangalia kwa sababu bado kuna matatizo ya madogo madogo kama ya rushwa, matatizo madogo madogo ya ufuatiliaji wa kesi, uharakishwaji wa kesi. Kwa hivyo akiweza kusimamia pale na kuweza kufanya mabadiliko makubwa katika jeshi la polisi, mimi nafikiri kwamba sehemu zingine hakuna matatizo yoyote.
Hili nashukuru sana kwa serikali hii, na naona labda ungeongeza juhudi zaidi, kwa sababu itatuletea unafuu. Na kama ulivyosikia hivi juzi, jana tu umesikia kwamba kiongozi wetu amepata sifa nzuri ya uongozi katika nchi za Afrika, ametuongoza. Tunashukuru kwa hilo. Sio sisi tu wa Tanzania tunaona, lakini hata dunia inaona jinsi gani anafanya kwa nchi yake.